Betty Bayo. Tulijaribu kuongea by the way, mkakuja hapa mkatukemea. Usiguze Tash, usiguze Tash. Sasa nataka mkuje hapa tuongee. Ongeeni sasa. Ongeeni sasa, mmesikia maneno. Hey. Hii kitu ilikuwa, hii kifo imekuwa fishy from the beginning. Very fishy from the beginning. The fact that hata hiyo diagnosis ya leukemia na nini, after kusikia hizi vitu zote, I think the best thing, kwa nini Betty hakufanyiwa postmortem by the way? Ajulikane ni nini ilimuua. Yeah? Sisi tumekuja hapa tumeambiwa leukemia, hakuna diagnosis, hakuna kitu tumeona from the daktari ati alikuanga na leukemia. Yeah. Alafu kuja usikize vile mama Betty alikuwa anaongea story ya Tash. Kalewa, Kadinya, Kai. Yeah? Huyu mtu hataja, huyu si bibi ya Betty. Sasa kwa nini akuje ana benefit na nini? Ana benefit na pesa ya Betty. Juu amejiweka hapo katikati. Mother alisema Tash hakuleta rorashio. Rorashio hakurashia, huyo si bibi yake. Mara tunasikia Tash ako na bibi na watoto. Ai. Hey. Lakini ogopa fake friends by the way. Ogopa fake friends, fake friends wote wa Betty. Tumesikia hizo story zote lakini Tash. Mimi hata nashangaa watu wakisema ati aachiwe watoto. Anaachiwa watoto, huyu si baba watoto. Hajaoa Betty. Aachiwe watoto aje? Na unasikia ni kadi, alafu si hata nini huyo mtoto? Mnamwachia mtoto wa 13 years old, mtu hata hujui. Hey, makadere wa hey. Mauru. Makadere wengi wanakuanga mauru. Unaachia mtoto wa 13 years old na siba hey. Hapana, haiwezi kuwa. Alafu plus huyu msee anaachiwa watoto. Huyu ni US citizen, ako hapa US. Akina Sky hawana nini? Watapata aje makara? Juu ni mtu wa huyu ni Muamerika. Unasema aachiwe watoto, ataachiwa aje watoto? Watoto hawana nini? Watoto hawana immigrant visa. Huyu mtu hawezi failia. Sa alikuwa failie Betty, hakufailia Betty. So Betty alikuwa anakuja na visitor visa. Kama alikuwa bibi angemfailia nini? Spouse visa. Sasa watoto hawana visa, watakuja aje Amerika? Mimi ile kitu naomba ni Mungu alinde hawa watoto by the way. Alinde hawa watoto kwa sababu kuna mahuru. Na ile kitu mahuru wanaangalia ni pesa. Pesa. Ndio wanasemaga by the way, iko kwa giza itakuja ifichuliwe. Ukiangalia huyu mtu alikuwa na grieve kama nobody else. Alafu sikia ati akona bibi na watoto. We, wacha ni ile kitu mimi nasema Betty anafaa kutolewa, aexhumiwe, postmortem ifanywe, tujue alipass kwa nini. Lakini pia marafiki, ogopa marafiki sana.
Yeah, hiyo ni story ya Betty Bayo ambayo imeweza kuleta mjadala kwenye mitandao ya kijamii na vile vile hapa Kenya, ambapo Wakenya wanajiuliza tu maswali mengi baada ya mamake Betty kusema kwamba hakuweza kufa na leukemia, ambapo alisema kwamba Betty aliweza kupigwa na kifaa butu ambapo ilisababisha kifo chake. So kama huyu jamaa ambaye umemsikiza akiongea hapa, ni jamaa alianza kuongea kuhusiana na Tash na Betty kutoka kitambo, ambapo amesema kwamba watu walikuwa wanamuingilia wakati alikuwa anaongelea hilo swala la Betty, ambapo amesema kwamba huyu Tash ni jamaa ambaye anapenda wasichana, ni jamaa ambaye kuna bibi na watoto, ni jamaa ambaye hafai ama hastahili kuachiwa wale watoto akae nao wakina Sky. Na vile vile ameweza kuzungumza kuhusiana na hakuweza Kumlinda Betty, ni jamaa ambaye alikuwa after pesa za Betty. Na vile vile watu Kenya wamekuwa wakijiuliza tangu mamake Betty age dunia, wakijiuliza tu mbona postmortem haikufanywa wakati Betty aliweza kufariki, yaani ile mambo ilikimbizwa mbio mbio. Na ni hayo tu ambayo na mengi zaidi ambayo wengi wanajiuliza kuhusiana na hayo ambayo yaliweza kufanyika katika maisha ya Betty. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na hayo yote. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye comment section. Kama hujasubscribe, na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana.